Isaya sura ya 52 mstari wa 5 anasemaje?
Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa.
Mungu anazungumza kwenye kinywa cha nabii Isaya kwenye Isaya 52 mstari wa 5. Anasema jina langu linatukanwa daima mchana kutwa, linatukanwa bure. Ushawahi kujiuliza ni lini jina la Yesu Kristo linatukanwa bure? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kama Mungu anavyozungumza kwenye Isaya 52 mstari wa 5, inakuwaje jina la Yesu Kristo linatukanwa usiku na mchana, linatukanwa bure? Katika uchambuzi wangu nimekuja kugundua kwenye Warumi sura ya pili, Warumi sura ya pili mstari wa 21 hadi wa 24. Ukisoma pale Mtume Paulo analiandikia kanisa la Warumi, anasema na kusisitiza kwamba sisi tunaowahubiria watu na kuwafundisha watu na kuwaonya na kuwakataza, sisi watumishi wa Mungu, sisi ambao tuna neema ya wokovu, tunawaambia watu usifanye uzinzi, usiseme uongo, usiibe. Sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, ukisoma ile Warumi pale 2:21-24, anasema tunalitukana jina la Yesu Kristo kwa mataifa kwa sababu hatufanyi kile tunachofundisha wala kile tunachokisema. Mimi nikikwambia acha uzinzi na mimi nafanya uzinzi, ninaitukana jina la Yesu Kristo daima usiku na mchana huko mtaani. Mimi nikisema Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo ni upendo, wakati sionyeshi upendo, ile amri kuu Yesu Kristo aliyoacha, mpende jirani yako, mpende na Mungu, mpende jirani yako. Kama nakuja kanisani, napita hapo kwenye bodaboda hapo barabarani, nakuta vijana na watu hapo jirani, naingia mpaka kwenye geti, na wapita watu, nimeokoka na sisalimii watu, sioni uwepo wala umuhimu wa watu kuwepo mahali hapo. Sitambui watu waliotuzunguka katika ujirani wa kanisa hili. Alafu nakuja nasema Bwana Yesu wewe ni upendo, Mungu wewe ni upendo. Mimi nitakuwa ni mnafiki. Tutakuwa tunatukanisha jina la Yesu Kristo kwa watu wa mataifa. Ndio Mungu anazungumza na Isaya 52 mstari wa 5. Nikisema huruma, nikisema wema, nikisema kiasi, chochote kile ambacho kitacho reflect, kitachofunua tabia ya Mungu, napokuwa nakifundisha na kukihubiri, lazima kionekane ndani yangu. Kisipoonekana, nitakuwa naitukanisha jina la nani? Yesu Kristo. Mara ngapi watu wanasema mshirika au washirika wa kanisa lile, kama wokovu wenyewe ndo ule, basi mimi siokoki. Mtu huyo ni mtu wa mataifa, hana Mungu, hana Yesu Kristo. Hiyo ndiyo maana Mungu anasema mara ngapi naitukana jina langu usiku na mchana. Ni kwa sababu tunasema tunambeba Mungu, tunamwakilisha Mungu, lakini matendo yetu au yale tunayoyaongea na kuyafanya hayaendani na huyo Mungu tuliyombeba ndani yetu. Kuna mtu mmoja anaongelea yeye. Mara ngapi tunafitini, tunasimanga, tunalalamika? Mara ngapi tunabeba vinyongo na malaumu? Mungu tunayemtumikia tunaweza tukamtukanisha kwa watu ambao hawamjui kwa kufanya tofauti tunachofundisha, tunachohubiri na tofauti na asili ya wokovu wetu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jambo la kweli. Bwana Yesu asifiwe.